Ya siku 3 tangu afariki, akuwa bado amezikwa, lakini alipata nafasi ya kurudi na kuambia jamani, kama kuna kitu kimetajwa something like hell, hiyo sehemu iko and I visited the place. Muda huku mnaona nimekufa, mnaona mimi nilitembelea kuzimu. Kwa hiyo kumbe kuna mahali hapa. Kuna watu wachache nimeona wanababaisha, anasema kuzimu ni idea tu, kuzimu ni kaburi na nini. Mungu akusaidie sana. Usikae pamoja na definition zile za Sheol kwamba ni kuzimu na nini. Pako mahali panaitwa kuzimu. Usimdhani Yesu alikuwa anasema kwamba wakiwa huko kuzimu, Luka 16:29. Usizani alikuwa anazungumzia wakiwa kaburini walifanya huo mjadala. Kuzimu kama mahali. Kuzimu kama mahali pa chini. Chini kwa maana pamekuwa ranked chini kiroho na sio chini kwa kufukua. Niliyazungumza hayo mwanzoni mwa somo. Kwa hiyo mtu kwamba ulizaliwa kwenye dini ya baba na mama yako ukakulia huko hakukupi nafasi ya wewe kusalimika, maana neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote, Tito 2:11. Hiyo neema imefunuliwa. Ulikufa kwa sababu ulizaliwa ukakuta wazazi wako ni waganga, ukaendelea kuwa mganga, hilo halikupi kuhurumiwa kwenye ulimwengu ule unaofuata kule, kwa sababu neema iliyofunuliwa utapata nafasi ya kufanya maamuzi wewe mwenyewe. Usiseme bwana kila mtu abaki na dini yake. Hiyo sio ya sasa hivi. Swala ubaki na dini yako, swala sio kubaki na dini yako, ubaki na Yesu. Ukibaki na dini yako, umilele wako unaweza kuwa mbaya sana. Cha kubaki nacho ni Yesu na sio na dini ya wazazi. Upate wokovu wa Mungu kule kwenye umilele. Ndio maana ukipata nafasi ya kupata maisha mazuri duniani uyapate, uyaishi, uyaenjoy, uishi na Yesu pia. Lakini ulimwengu ule wa kule watu hawahurumiwi kwa sababu walikuwa yatima, kwa sababu kuna mtu ni yatima mwizi. Hahurumiwi kule mbinguni, hahurumiwi baada ya kufa kwamba ameishi maisha ya uyatima ya kuteseka, hivyo afikiriwe. Kule hakuna kufikiriwa. Kule ni kufa mara moja, baada hapo hukumu, matendo yanakufuata. Usalama wa kuachana na mwili wako huu, usalama wako ni uondoke na Yesu tu, uondoke tu na Yesu. Waliowahi kuishi duniani hapa na umaarufu wakajulikana, wakafanyaje, kama waliondoka hawapo kwa Yesu kwa zama hizi za sasa, hawapo mahali pazuri. Wapo ila hawapo mahali pazuri, hawapo mahali pazuri. Haijalishi ulikuwa ni maarufu kama Gaddafi kukaa miaka 42 as a president, hiyo haikupi nafasi hata kama uliwasaidia kwa wananchi. Yaani hayo matendo, na mbinguni hatuendi kwa matendo mema. Sasa niwaambie, mbinguni swala la kwanza ni kuamini. Registration, watu hawawi registered mbinguni kwa sababu ya matendo mema. Ni kwa sababu wamemwamini Kristo. Sio matendo mema, kwa sababu wamemwamini Kristo. Matendo mema aliyatendaga Kornelio, lakini Kornelio matendo yake mema hakumfanya awe registered. Sadaka Mungu akaziona, akazipokea, amesaidia watoto yatima, amesaidia wenye shida. Sadaka zikamfikia Mungu, lakini huyu mtu hayuko registered. Akamwambia okay, tuma watu waende kule wamfuate. Kuna mtu kule anaomba, kuna mtu kule anaitwa Petro, tuma watu wamfuate kule. Yule aje. Kwa hiyo injili ya Petro kwa Kornelio, sala za Petro kwa Kornelio na kumuongoza kwa Bwana, hayo ndio alimfanyia huyu mtu awe ameufaa ufalme ujao. Zile sadaka zake zingebaki amezitoa, yeye mwenyewe angekuwa ni wa kupotea. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa. Ndugu mtazamaji unayenitazama, hatima nzuri ya ubaadaye wako katika umilele inasababishwa tu na kufa katika Bwana. Eza Yesu arudi akukute huko hai, au kama unaondoka sasa hivi, uwezo ukasema kufa ni faida kama Mtume Paulo kama haupo kwa Bwana. Hapana, kufa kunakuwa tu ni faida kama upo kwa Bwana. Katika ule ulimwengu ule mwingine ujao, watu hawatafikiriwa kuhurumiwa kwa sababu waliwahi kuteseka sana. Kama ulikufa kifo kibaya duniani, ulipigwa nondo, ukafa kwa kuchunwa ngozi, kulikuwa na mambo ya kuchuna ngozi nyakati fulani huko Mbeya, wapi? Hayo mambo uliondoka kwa njia hiyo, hayakupi kuhurumiwa. Hata kama kifo chako wewe ni binti, alikufa binti, alikufa kifo cha alibakwa mpaka akafa. Alimpi kufikiriwa kwamba jamani, kwa hii haya machungu yake afikiriwe. No, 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 no. Njia ni moja tu, Yesu. Yaani ni hapo, ni Yesu. Lakini usidhani utakufa ukiwa umepotea. Kwamba eti watu wanasema kufa ni kama tukulala usingizi. Kufa sio kulala usingizi. Tunasema kwamba waliokufa wamelala, wamelala katika Bwana, wamefanyaje? Ukweli ni kwamba unapokufa roho yako inatoka na kuingia kwenye mahali ambako ni halisi sana. Halisi sana. Halisi sana. Mimi ninazungumza haya kwa huu mzigo, siwezi kuyaacha. Mungu ndiye ameniandaa kuzungumza haya. Yakifanya wasioamini, okay, ni wao wenyewe wameamua, lakini Mungu aliniandaa kuyazungumza haya. Kwa hiyo ninayazungumza kwa ujasiri. Sijaongea mambo yote hapa, lakini najua Mungu alishawahi kufanya nijue kwamba jamani nini kinaendelea. Mwaka 2007 Mungu ili aendelee kunifundisha. Mungu anamuandaa mtu siku nyingi ili Mungu anisaidie. Mimi nishawahi kuona kwa namna hiyo ambayo Mungu alinipa kuiona. Alinionyesha tu nimepata shida ya kichwa kimeuma sana, alafu nikaanguka chini nikafa.
Nikaona nimetokea eneo jingine. Niona nasafiri kwa eneo refu sana, movement ya eneo kama liko lina moshi moshi na nini, lakini naona ni kama nina travel kwa mwili mwingine sehemu nyingine. Kwa muda hivi nikagundua kumbe katika ulimwengu ule mwingine mwili ukiachana na roho unakuwa uko kabisa, unafahamu, uko aware of everything, unajua kila kitu. Sasa usisubiri hayo, maana utaposubiri ya kukute hayo au naye Mungu akuonyesha kama Mtume Paulo mbingu ya tatu, it will be too late. Utaona huna nafasi tena kutengeneza. This is the time. Huu ni wakati Mungu amekuletea neno. Kama unanifuatilia hili somo na unajua hujamwamini Yesu Kristo, this is your time. Nitaomba kwa ajili yako. Ungeweza kujiombea mwenyewe, nitakusaidia tu, lakini nitaomba kwa ajili yako ninapohitimisha kipindi hiki. Nitaomba kwa ajili yako ili uanze maisha na Yesu pale unaponiangalia. Kule ulimwengu ule mwingine ujao kule hakuna kuhurumiwa kwa sababu ya shida za dunia. Ulimwengu ule mwingine ujao hauna umaarufu. Yaani umaarufu wako ulikuwa ni msanii mkubwa kwenye Bongo Movie, ukapendwa. The moment roho imeachana na mwili, CV ya umaarufu wa Bongo Movie haiwi tena. CV ya msanii mkubwa wa Bongo Flava haiwi kule tena. Hata kama ulisifiwaje ukafanywaje, yote yanaishia siku ile. Kibali kikubwa utakachokuwa nacho ni uondoke hapo ulikuwa na Bwana. Oh, safari hiyo ni nzuri sana. Hata sio ya watu kuwafanya wakalia. Hivi karibuni kuna askofu mmoja amefiwa na mke wake hapa tu juu Mkoaranga. Nilifurahi kusikia alikuwa yeye ndo anazuia watu wasilie. Akasema Mungu imetosha muda wa miaka 50 nilipokaa na mke wangu na sasa imempendeza aende kwa Bwana. Alikuwa akiona hata watoto wanarudi wanataka kulia na wakataza. Anasema mimi mnalia nyinyi ni wa Mungu yupi? Mmejifunza habari za Mungu yupi? Sasa huyu mtu ameelewa yanayoendelea. Ameelewa yanayoendelea. Yale aliyokuwa anamkuta mtu kama Stefano. Stefano anazungumza anachokiona akiwa kwenye near death. Mtu anapokaribia kufa sana anaweza aka experience mambo ya ulimwengu huu wa mwili na aka experience na ule ulimwengu mwingine. Muda Stefano mawe yashagonga, mawe yamepiga, mawe mengine yanahisi yalipasua fuvu, mengine yalipiga, vyovyote vile vilivyokuwa imefanyika. Lakini Stefano katika hali ya maututi akiwa kwenye near death experience aliinua macho hivi, akawa tayari anauona ule ulimwengu mwingine anaouendea. Unajua, akawa anauona ulimwengu anaouendea kwamba oh, kumbe huku mwili wangu anaupiga mawe unakufa, lakini mimi kumbe ndo unaendelea. Akamuona Yesu, akaona akuwa yani kilichotokea pale kwa hali yake ya kawaida asingeyaona hayo, maana kwa hali ya kawaida huwezi kuinua macho mbinguni, mawingu haya. Mimi ni mwalimu wa geography by profession, huwezi ukaangalia hivi nikikupangia hizi troposphere, nikaenda kana mpaka anga la exosphere huko kaenda ionosphere na kilomita zake, huwezi ukaona vitu kwa kuinua anga hivi tukamwona Yesu. Lakini alikuwa kwenye hiyo near death experience, aliweza ku experience machache anayomalizia duniani, lakini yeye kwa macho yake aliona kule anapoenda, aliona kule anapoenda. Maisha yanaendelea baada ya kufa. Unakuwa umepata extinction tu, umepata mfarakano, umefarakanishwa mwili wako na roho yako, ila maisha yanaendelea. Mbinguni wapo watakatifu. Unapomsoma Elia alikuja kuzungumza na Yesu, Elia yupo. Musa aliyekufa, Musa yupo. Na watakatifu na watakatifu wapo. Mungu akusaidie sana. Sasa nataka nihitimishe hivi swala lifuatalo. Watu waliokufa nimezungumzia hatua ya kwanza, wanaweza kurudi duniani kwa kufufuka. Njia ya pili inaweza ikatolewa nafasi, in rare cases inaweza ikatolewa nafasi ya waliokufa kurudi. Kuna nafasi ya kurudi, mtu akawa ametoka kukata roho, ameondoka, no. Hapa kupatikana tu muombezi ili usife. Lakini wewe go back to the world, your time, muda wako haujafika. It's not the time. Muda haujafika. Ukaambiwa rudi, ukaurudia mwili wako huo. Kabisa hilo linawezekana. Na kuna watu ambao huenda sasa hapa ndo nataka niweke swala sawa. Nimeonya swala la mizimu. Lakini haina maana hakuna namna yoyote na mtu asi-entertain ndoto za kuona wafu, maana hazina kiashiria kizuri. Hazina kiashiria kizuri. Lakini sio wakati wote watu wakiona watu waliokufa ni mbaya. Sasa hiyo itategemeana na kiwango cha kiroho cha watu. Mimi masomo yangu mengi ya ndoto, yani ninaonya watu wasione watu waliokufa. Lakini haina maana kwamba kila ukiona ni ubaya. Ila kusiwe na communications, kusiwe na mahusiano ya karibu. Labda kama umefika viwango fulani vya kiroho. Mimi ni pamoja na kukataza hivyo, lakini mimi nishawahi kuona mtu alikufa 5 years ago na nikaona na nikafanya naye mazungumzo. Mazungumzo tuliyozungumza yalikuwa ni ya kweli kabisa. Mazungumzo kabisa, mazungumzo. Aliweza kuniambia mpaka mambo yake yaliyomkuta akiwa kazini miaka miwili iliyopita. Conversation kabisa. Lakini ufahamu wangu wa neno la Mungu nilionao huko Kuna somo tutajifunza huko mbele, nafsi iliyojengwa. Uwezo wako wa kunukuu maandiko, kila kitu ulichonacho huku nje unaweza ukakiapply ukiwa rohoni vile vile. Mimi nilipoonana naye niona nipo kwenye moja ya njia natembea, huyo nikamwona huyu hapa. Cha kwanza nilipomwona nikamkumbuka, huyu lakini huyu amefariki huyu. Na akili zangu hizi nilizonazo kwa mwilini nilikuwa nazo kule rohoni. Cha kwanza nikamwambia andiko, nikamwambia okay. Nikamwambia neno la Mungu linasema, kichwani ikanijia Isaya 38:18. Nikamwambia neno linasema wafu nao wasukao kaburini hawataitarajia kweli yako. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Nikamwambia haya nilionayo hapa, haya nilionayo hapa. Yote hata kama nilikwambia hayana msaada kwa sasa, ila ungekuwa hujafa yangekuwa na msaada. Wala kuonyesha kukataa, akaonyesha anayakubali nayo. Lakini mjadala ukaendelea, lakini hiyo sasa hakukemewa. Ni kiwango cha kiroho kilikuwa kinaruhusu hicho kifanyike. Na kulikuwa na jambo Mungu anataka nijifunze. Lakini akaamua kumtumia muhusika, nikasikia toka kwa muhusika mambo ambayo asingemwambia mtu. Ilikuwa ni kwa faida zangu tu za maisha yangu ya kiroho. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo swala la kuwa na namna fulani ya communion na watakatifu fulani, hilo swala linaweza likatokea, lakini ni rare cases, na Mungu anaangalia mazingira ya huyu mtu, alitaleta mchanganyo. Hicho kitu kinaweza kikatokea. Nimemsikia nabii mmoja, nilikuwa namwangalia, yuko Marekani, yeye ni wa Zimbabwe au South Africa, lakini kwa sasa yuko Marekani, sitamtaja jina. Lakini anasema amewahi kuwa na communion, kuna namna aliwahi kukutana na Daniel huyu Daniel. Sasa unaweza kupata shida sana, kwani usishangae basi Yesu kukutana na Elia na Musa? Yeye anasema alikutana na Daniel, akawa interested kujua jambo fulani, lakini alipata muda wa kukutana na Daniel yule kwenye Biblia. Kwa hiyo saints wale wapo kabisa, wapo. Kuna cases moja, niweke kesi moja ya mwisho at least. Kuna mama mmoja na mume wake tulikuwa nao kanisani, lakini walihama kanisani wakahamia mikoa moja ya kusini huko. Aliyepata uhamisho wa kikazi, ni askari wa wanyamapori, Wizara ya Maliasili na Utalii. Akiwa huko walienda kukamata watu majangili fulani, walipata kwamba kuna watu wana nyara za serikali, wakaenda kukamata zile nyara za serikali. Wakiwa hapo huko, wale watu ni kama walianza kuwaitia askari majambazi. Kwa hiyo wananchi wakaja na mapanga na mashoka. Hawa watu ni watumishi wa serikali, lakini bahati mbaya katika kujitetea kwamba jamani kuwapiga wananchi risasi, walikuwa na bunduki walikuwa nazo, lakini huwezi kuanza kushuti tu wananchi. Sasa wenzake wengine wakafanikiwa kukimbia, yeye pamoja na kusema ni mtumishi wa serikali, unajaribu kupiga kelele kuonyesha vitambulisho, wananchi wameshakuja na mashoka na mapanga, wanajua nyinyi majambazi. Aje kupiga risasi juu kutawanya watu, wapi? Wakamuoverpower, wakampiga kwa mapanga na mashoka, na ni mtu aliyeishi maisha ya kumcha Mungu mpaka unaweza kutamani maisha yake ya kiroho. Huyu mtu alikufa. Lakini nilimsikia mkewe sasa akiwa katika maombolezo mazito ya kumuuliza hivi Yesu, hivi ilikuwaje? Yesu hivi, Yesu nini hiki kimetokea? Yesu akiwa kwenye uchungu wa maombi mazito mbele za Mungu, akagundua yupo peke yake ndani. Mbona kama kuna mtu? Kugeuka hivi akashangaa anamuona mume wake. Sasa hizi ni cases, haya mambo Mungu hata yaruhusu kila mahali, anategemea na viwango vya kiroho. Akaanza kukemea kwa jina la Yesu pepo. Yule mume wake akamwambia acha kulia. Usiendelee kulia, mimi niko hai. Niko hai. Akamwambia niko hai. Hizo ni wiki mbili tangu mtu azikwe. Akamwambia mimi niko hai, ila tu sina namna ya kuungana na nyinyi huku duniani. Sina tu namna ya kuungana, lakini mimi niko hai. Kuna siri utazikuta kwenye somo langu la mwili wa roho. Mwili wa roho. Maana huyu mtu alipata kumuonyesha mpaka maeneo ambapo walipomuua kwa huku duniani, mapanga alipigwa wapi na wapi. Hizo siri sasa hivi unaweza kupata utata, lakini ukijifunza somo langu lile jingine utaelewa nini, utaelewa ni kitu gani kilitokea. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji. Hatutaweza kwenda hatua kwa hatua, tumejaribu kufanya summary, lakini tu kwa ujumla uweze, kuna namba za simu zitapita hapa, kama utakuwa na maswali zaidi utauliza na Mungu atatusaidia, tutakupa majibu. Lakini ukae ujue kwamba wanadamu sisi tumeambatanishwa na umilele. Anasema amekifanya kila kitu kizuri kwa wakati wake, isipokuwa tu kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu aifanyayo tangu mwanzo hata mwisho. Tena ameweka hiyo milele mioyoni mwao. Wanadamu roho zao zimefungamanishwa na umilele. Watakatifu waliokufa, hata waliokufa wakiwa ni wenye dhambi, wako kuna mahali wapo. Wako kuna mahali wapo. Mungu awabariki sana. Kama pale ulipo natamani kuona unafanya namna ya kujipatanisha na Mungu, basi utaomba pamoja nami maombi haya, maombi ya kumjia Yesu. Unaweza kuyasali hata wewe mwenyewe, ila tu tunayaomba kukuongoza tu, ila unaweza ukayaomba hata wewe mwenyewe. Pale ulipo, kama unasikia kabisa unasikia kumtaka Yesu kwenye maisha yako, basi omba pamoja nami maombi haya. Mwambie Bwana akukumbuke na Mungu atafanya.
Mungu atafanya, utaishi maisha mazuri sasa na ubaadaye wako utakuwa ni mzuri. Mungu kama amekupa neema ya kusikiliza tu, ujue tayari anakuita. He is calling you back. He is calling you. God is calling you kwenye neema ya wokovu. Anakuita kwa njia hii. Pale ulipoomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Mungu umetupa. Asante kwa sababu ya neema yako, maana watu ambao umewapa neema ya kusikiliza unawakusudia mambo yaliyo mema. Tapenda kwenda kusali sala hii pamoja nao. Mungu, kwa imani tu wokovu wako utaingia maishani mwao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Pale uliposali sala hii, na Bwana anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako sasa hivi. Wokovu ni halisi. Wokovu sio jambo la kulisaidia saidia hivi unakazana kazana wewe mwenyewe. Wokovu ni halisi. Wokovu ni halisi. Wokovu ni kuzaliwa mara ya pili. Mtu akizaliwa upya, alikuwa ni mvuta sigara, ghafla sigara zinagoma. Sigara zinagoma. Yaani sio kwamba unamsaidia Yesu, unajitahidi tahidi tu mwenyewe kwa nguvu zako, unajitahidi kwa nguvu zako. Wokovu ni halisi. Ukiingia mnywa pombe aliyekubuu, akitesti tena hivi anaona kitu kinagoma, kitu kinagoma. Na mabaya mengine yote ndivyo inavyofanyika, kwa sababu kuokoka ni halisi. Wokovu wa Yesu ni halisi. Sisemi uhamie dhehebu gani, lakini uwe mahali popote panapohubiri wokovu na mafundisho ya kweli ya Yesu Kristo na mitume wake. Ukabaki ukadumu katika fundisho. Omba pamoja nami, sema: Mungu Baba, asante kwa nafasi ulionipa kusikia somo hili kuhusu mambo yanayoendelea baada ya kifo. Ninachagua mimi mwenyewe bila kulazimishwa kukuamini wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi, na tangu sasa ninatubu dhambi zangu, nikimaanisha kuziacha kabisa. Yesu, nisaidie kushinda dhambi. Roho Mtakatifu, karibu moyoni mwangu, karibu maishani mwangu, unifanye upya, unizae upya, unisaidie kushinda. Ninakuhitaji wewe sasa. Ninabadili nia yangu, ninabadili maisha yangu. Bwana, unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Najua Mungu unacho kitabu cha uzima, uniandike jina langu humo. Katika jina la Yesu ninaomba haya na kuamini, amen. Sala hiyo uliyoisali kwa imani inaleta badiliko kwenye moyo wako. Anza sasa kuishi wokovu. Tafuta maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Anza kutafuta neno la Mungu. Anza kukua na kiu tu ya kimungu. Mungu atafanya kila jambo kwenye maisha yako mara moja. Anza kumpenda Mungu. Anza kusoma neno la Mungu. Biblia iwe your favorite book. Anza kupenda neno la Mungu. Uwe unasoma neno la Mungu. Anza kujifunza kuomba. Anza kufuatilia mahubiri kwenye television. Sio tu mara zote kwa sababu una kingamuzi pale chenye station 600 na kitu. Wewe ni una search tangu asubuhi mpaka saa 7 za usiku upo na television za michezo na za matamthilia na za movie. Ukaishia maisha yako hivyo utapata hasara. Uwe na muda, anza kujiwekeza kiroho, wekeza kiroho, wekeza kwenye maisha yako ya kiroho kwa kufuatilia wahubiri, fuatilia mafundisho ya kweli, fuatilia, soma neno, omba, jizoeze kuomba, na Mungu anakwenda kuyabadilisha maisha yako mara moja. Mungu awabariki sana na asanteni kwa kufuatilia somo hili kwa njia ya MS Online TV. Tukutane kwenye somo lijalo hapa hapa MS Online TV, na Mungu awabariki sana.